Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa baad. Ni furaha kubwa leo kumpata Sheikh Yusuf, chairman wetu wa AQ with Youth katika buli letu la kahawa, na kama kawaida tukipata wageni watukufu kama hawa huwa twapenda tupate nasaha kutoka kwao, na nina imani nasaha zake zitakuwa ni kwa upande wa vijana inshallah.
Bismillah rahmani rahim, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Wallahi ni neema kubwa kupata eneo kama hili kwenye mji wetu huu wa Mombasa, mji mzuri wenye mazingira mazuri, mji umejaa green, yani kijani cha afya na anga nzuri, na hususan katika siku hizi ambazo ni za mvua, na kupata maskani yenye watu kama hao wazuri wanaoketi. Mi mwanzo nataka tu kupongeza kikao hiki na majlis kama hii. Unajua majlis kama hizi watu waweza wakajiuliza msimamo wa dini kuhusu majalis kama hizi. Majlis kama hizi hatuna budi nazo, hatuna budi, lazima tuwe na maskani kama hizi, kama vile ilivyokuwa hawana budi maswahaba pia. Maana Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alipowaambia maswahaba zake, tahadharini na hizi maskani zilio njiani. Masahaba wakamwambia, ya Rasulullah, hatuna budi, manake huwezi ukakaa nyumbani masaa yote, masaa 24 uko nyumbani, lazima utoke. Mtume akawaambia, basi ikiwa hamna budi, salawatu rabbi wasalamu alayhi, ni mukae katika hivi vikao, basi ipeni hizo barabara na hizo njia haki zake. Wakamwambia, haki zake ni nini ya Rasulullah? Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, ghadhul basar, yani musiangalie haram, al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar, kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Na mara nyingi naona katika clips za shekhe wetu Abu Shuraim jinsi gani kwamba maskani hii huwa ni maskani ya kheri, haikosi maneno mazuri, licha ya kuwa sasa hivi nazungumza labda kwa watu wote kwa ujumla, lakini toka nije mpaka dakika hii watu hapa huzungumza maneno mazuri na kuamrishana yaliyo mazuri na kukatazana yaliyo mabaya. Kwa hivyo natoa pongezi bwana Abu Shuraim na natoa nasaha zangu kwa ujumla kumwambia yoyote anayenisikiliza, haya maisha tunaishi jamani ni maisha mafupi, na ili tuweze kuishi vizuri kwenye haya maisha mafupi ni kuishi kwa namna ambayo tutapata tena maisha marefu. Wacha niregelee haya maneno kidogo. Nimesema maisha ni mafupi, yani tutaondoka hapa duniani. Ili tunufaike na haya maisha mafupi ni tufanye yale ambayo yatatupa sisi maisha marefu, ambayo ni ya kesho, maisha ya milele na maisha peponi. Hasara ni kwa yule ambaye ataishi maisha mafupi haya kisha ende apate maisha marefu, lakini katika adhabu. Yani yeye ashindwa kufahamu kwamba hii ni amana alipewa na Mungu, na kuna wakati utafika, umri utaisha huu, na atakwenda kuulizwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha ende akalipwe maisha mengine mabaya zaidi, manake ni maisha kwenda kuchomwa na kuadhibiwa. Lakini ikiwa tutafahamu kwamba sisi tuko kwa muda hapa na yatakayotupa sisi maisha ya kiuhakika ya milele ni kuishi vizuri, basi tuzingatie yale mazuri ya kufanywa hapa. Jambo la kwanza, haki ya Mwenyezi Mungu. Tuweni ni watu wa kumpwekesha Allah Azza wa Jalla, kumwabudu yeye peke yake. Tuwe mbali kabisa na ushirikina wa aina yoyote. Tuwe ni watu wa kutekeleza ibada, hususan ibada ya sala ambayo ni ruknun katika nguzo za Kiislamu kubwa. Manake alama ya Muislamu ni sala. Mtu ambaye hana swala hawezi kuwa Muislamu wa kikweli. Na jambo lingine ndugu zangu, baada ya kutekeleza ibada ni masala ya akhlaq na tabia njema, kuishi na watu vizuri, kuishi na familia yako, watoto wako, mke wako na hata majirani. Jambo muhimu sana, manake hawa wote ndio watakaokuwa mashahidi kesho mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala kuhusu wewe, maisha yako na watu uliishi namna gani. Na ikiwa watu watakutokea ushuhuda kwa tabia zako njema na akhlaq zako zilivyokuwa nzuri, basi ni ishara ya kufaulu kwako kesho na kupata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vijana tusighurike na ulimwengu huu. Tuwe ni watu wazuri kwa ujumla, tuwe ni watu ambao tutakuwa ni mfano kwa wengine hata waweze kutuiga, hususan sisi ambao tumezaliwa kwenye maeneo haya, kwenye mji wetu wa Mombasa ambao ni kitovu cha Uislamu kuna Afrika, na mashallah unajulikana ni mji wenye historia katika mambo ya kheri. Kwa hivyo pamoja na yote ndugu zangu, lazima tukumbuke hilo ili tuweze kuwa ni mfano mzuri. Na mwisho kabisa kumalizia, Uislamu haujatukataza maisha. Uislamu unatukataza sisi haram. Tusichanganye baina ya maisha na baina ya haram.
Bimaana katika Uislamu waruhusiwa kuishi vizuri, kuvaa vizuri, kula vizuri, kutembea, kupanda gari nzuri, kuvaa nguo nzuri, kujenga nyumba nzuri, lakini hapo hapo kwa vidhibiti vyake. Yani Uislamu umetukataza haram. Yani utavaa vaa halali, utakula kula halali, utakunywa kunywa halali, utaoa mke muoe mke wa halali, wa hakadha. Yani kwa ufupi ni kwamba tuishi katika ile misingi ya dini yetu, lakini Uislamu haukuja kutukataza sisi maisha, umetukuja kutukataza sisi yale ambayo ni haram katika maisha. Na hakuna dini sahali kama dini yetu ya Kiislamu kwa mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi wenyewe ndio tuifanya hii dini kuwa nzito, lakini tukiielewa basi dini yetu ni dini sahali. Kwanza ni kwamba inaendana na maumbile yetu alivyotuumba Mwenyezi Mungu, dini inayotuitikia sisi mahitajio yetu, dini ambayo haitugandamizi, dini haituamrishi tusiyoyaweza, dini ya sahali mpaka katika ya wajibu hutusahilishia. Akawaambiwa mwenye kuswali hawezi kuswali kwa kusimama, swali kwa kuketi. Akaambiwa mwenye kufunga hawezi kufungwa, ni mgonjwa, ale kisha atalipa. Akaambiwa msafiri, kama leo kuna watu mvua imenyeshwa kwa wingi leo adhuhuri, watu wakachanganya swala mara mbili yote, kisha nani atakuja kutuambia sisi kwamba hii dini ni dini ngumu? Hii ni dini ya sahali, lakini siku zote mtu akishindwa kuifahamu hata dini yake pia, basi huishi ndivyo sivyo na akaielewa vibaya, na mwisho akaona kama Uislamu umekuja kututia dhiki, kumbe dhiki ni kule kutofahamu kwetu. Lakini hakuna dini inaumpa mwanadamu furaha na maisha mazuri na yenye pesi kama dini yetu ya Kiislamu, furaha ya dunia na furaha kesho akhera. Basi hizi ni nasaha mbili tatu kwenye kikao chetu cha leo. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe wenye kusikiliza khair na kufuata. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Na imani tumefaidika kwa kiasi kikubwa kwa yule ambaye atakuwa ni mwenye kuyatafakari yale yaliyozungumzwa na shekhe wetu Sheikh Yusuf.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namshukuru ustadhi wetu Ustadhi Yusuf Abdi. Yeye hapa si mgeni, hupitia pitia mara moja akatupa nasaha, na tumshukuru sana leo, alhamdulillah ametokea tena baada ya muda mwingi kutupatia nasaha, na nasaha zake jamani, mwataka muzizingatie, muzifuate, na kama alivyosema vibaraza hivi viwe venye kuleta halal na sio haram, kukumbushana, yani kama alivyotupatia nasaha yake tutakumbushana, na inshallah atakwenda kwengine atakumbushana, na inshallah tuzingatie maneno aliyosema inshallah. Shukran ustadh, jazakumullahu khair.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.